Saseni watu wangu, so natumai mko poa, so mi niko poa sana. So manze, kuna scenario imehappen manze guy. Hata sijui niseme nini. Unaona? Ya, kuna scenario imehappen kama venye unajuanga na mnasikiaga hapa Mayoro kuna kuanga na stories za mashootings. I know mnasikianga stories za mashooting, but sijui kama some of the Kenyans wenye wako hapa washaishuhudia story kama hizo zikihappen.
Turn right on Kemps Mill Road.
Mimi leo nimeshuhudia story ya shooting manzi. Nimeshuhudia hiyo kitu naiwaza naona guy. So this is how serious America is, you know. So mimi imehappen hivi, kuna hapa mimi naishi Virginia. So kuna hii place inaitwa Portsmouth. So Portsmouth iko full of watu weusi, unaona? Na hiyo place ni dangerous sana. Hadi mtu mweusi mwenye anaishi out of Portsmouth anakwambiaga, "Hey manze, chunga tu Portsmouth, chunga tu Portsmouth." Juu wale watu wanakaa huko ni kama ni wale watu wa jela, watu wengine yani ni watu weusi. Unajua hata watu weusi hapa tuko na type tofauti tofauti ya watu weusi. Kuna wale wanajielewa na si wa madawa za kulevya, na tuko na wale watu weusi wa nini? Tuko na ile type ingine ya watu weusi wa madawa za kulevya, si unaona? So acha nichunge hapa juu kuna nini? Kuna traffic na nataka kuingia. Yeah, so kuna ka traffic kidogo, si unaona? So mazee, mimi nimeenda pale, nilikuwa naenda kuchukua mtu fulani hapo. So mimi nikigoja tu hapo nje, mimi nilikuwa tu ninasikiza muziki wangu kwa redio, mimi nagoja msee akuje, unaona? So msee akienda kutoka hivi, nikasikia tu pa pa pa, eh? Mimi nikashindwa na nikasikia tu ni hapo nyumba kadhaa next na hapo nilikuwa. Mimi nikadhania labda hao ni watoto wanacheza na fireworks. Okay, si ati siku notice juu walipiga tu mbili kwanza. Mimi nikadhania hiyo ni fireworks, unaona? Hata kama yes ni bunduki, unajua kuna wale watu wanasema ati lazima uko unajua. Yes, lazima ninajua. But at the end of the day hakuna venye ungefikiria in that situation kitu kama hiyo inaweza fanya nini? Inaweza happen, si unaona? Mimi nikasikia pa pa pa, mimi nikadhania hao ni watoto wanachezea fireworks. Nikiwa nimekaa kaa hivi, muri wangu akakuwa ndo anatoka, yule mtu nilikuwa naenda kuchukua na ndo alikuwa anafunga mlango, si unaona? Na kulikuwa na mtu mweusi mwingine alikuwa amekaa hapo nyuma, boma kama kadhaa hapo nyuma, unaona? So ngoja nikwambie, tukasikia zimelia tena zaidi marisasi sasa, nikajua oh, kumedhuka. Na kwanza nilikuwa nataka nitoke nje, alafu sasa niende nikaangalia my trunk bag yangu niiweke, alafu nirudi ndani. Ngoja nikwambie venye nilisikia hizo, niliingia ndani kwa gari, mori wangu pale kwa mlango akafanya nini? Akalala chini. Yule mtu mwingine I think kidogo kidogo nikiwa hapa kwa hii side mirror ya left side, jamaa nikaona jamaa ametoka bio na risasi ameinua anapiga marisasi juu, akisema "Come on baby mama, come on baby mama." Oh my goodness. So hapo hapo ni kama tuseme ni distance kama gani? Sio mbali na sio karibu. Yani sisemi ati sio mbali na sio karibu, nilikuwa nasema ni blocks kadhaa kutoka place mimi nilikuwa, si unaona? Alafu sasa huyo jamaa labda akaona huyu jamaa mwingine mweusi mwenye alikuwa hapa nje, nyumba kama mbili tatu hapo nyuma yangu, akadhania amstue juu angetaka kumshoot, angemshoot vibaya sana. Jamaa akapiga risasi ya nyuma, ikapiga hiyo nyumba next na hiyo jamaa alikuwa mweusi amesimama, unaona? Jamaa ikabidi amelala chini. Oh my, hey, guy, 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 guy. Mimi ni kama movie, nikiwaelezea hamwezi amini hii scenario, but jamaa akalala chini, hiyo bunduki ikakuja ikagonga dirisha, ikavuja dirisha. Mimi na mimi mori wangu akakuwa by that time venye huyo jamaa alirudi na huko ndani ya hizo ma apartments. Unajua ni kile ki apartment kiko hivi saa walikuwa wanashutiana na huko kwa apartment, jamaa mmoja akatoka huku hapa kwa barabara akishoot gun juu, alafu akaona huyu jamaa mweusi hapa akaweza, ni kama angetaka kumshoot angemshoot by the way vizuri sana hata unaona, akashoot nini, akashoot nyumba hii jirani. Muri wangu alikuja bio amehema, unaona yule mtu nilikuwa nachukua, tukaingia, hey, bio ni mimi hiyo nikagurumisha gari manzi. So mimi sijaiona scenario ya shooting, but imefanyika leo kama hapa niko na kama gari kama yani si bari ni kitu hata huyo jamaa venye alitoka niliona oh my goodness, gari yangu tu ndo ilikuwa imeegeshwa nini? Gari yangu tu ndo ilikuwa imeegeshwa hapo, angetaka kunishoot pia, kushoot gari yangu angeshoot vizuri sana. Angetaka kushoot huyu jamaa mwingine angeshoot, but jamaa ile risasi alipiga ni kama ni ya kustua, unaona? We, acha nikwambia, ukisikia hapa America story na shooting zinakuanga sana. Unajua shida moja ni hapa, niliwaambia shida kubwa hapa America ni ati kila mtu ako na bunduki, si unaona?
Si niliwaambia hata jirani yangu aliweza kununua bunduki na anaendaga nayo hata akienda kwenye anaenda maout. Ni kazini tu habebi bunduki juu. Lakini after ametoka kazi bunduki yake hata haachagi, unaona? Anakuja nayo. So hapa America most of the people wako na bunduki. Sijui kama ni 21, sijui ni, I think ni 21, sijui sio 18, I don't think ni 18, ni 21. You can own a gun wakienda tu na hata hawaangaliagi. Alafu kitu kingine mimi wananishangazaga, yes, wanaweza enda wakuangalia waone saizi uko sawa, you can own a gun, and then what about now next time? Maybe leo unaweza kuwa akili iko sawa, kesho akili yako imeruka na walikupatia access ya gun, si unaona? Another thing ni ati sasa venye kila mtu ako na bunduki, wale watu wako na mabunduki illegal wanapata nafasi ya kuficha bunduki zao, si unaona?
In a quarter mile, turn left on Lions Way.
So actually hapa Marekani ni dangerous, na sana sana mimi naweza waambia any zones ama any hood ya watu weusi manze, hii avoid tu, avoid kama drama kama unaweza. Mimi ni mtu nimekuwa nikidrive Virginia for most of the places, but kama kuna place baya ni place za watu weusi.
Turn left on Lions Way.
Place za wazungu sisemi ati hakuna story kama ma shooting, but zile mageto na zile ma places baya and risk to stay na kulea watoto wako juu ya mpaka ma story na ma drugs ni places za watu weusi. Ukienda places ya watu wazungu kama hata hii niko, unaona place kama hii niko, place kama hii niko unakuta ni ya wazungu, unakuta hii place ni safe, si unaona?
Turn right, then keep left.
Otherwise ukienda place ya watu weusi manze, hey, hiyo nayo hapana, hiyo ni dangerous. So mimi hata nikiwa video yangu nataka niwaulize. Unajua mimi nilikuwa ninasema mimi siwezi nunua bunduki because at one thing mimi ni yule msee nimeokoka na alafu pia naonaga kuown bunduki inaweza leta ma issues. Do you think is it okay msee kuown bunduki hapa Marekani juu do you think juu hata mimi nimefikiria kama hapa ama hata mimi ninunue bunduki yangu. Do you think it's okay to nunua bunduki? Just nijibini hapa kwa message kama ukikuja hapa America utanunua bunduki manze. Niambieni, asanteni.